Kaunti ya Narok ambapo wafuasi wa Joshua Ole Kaputa, mmoja wa waliong'ang'ania tiketi ya chama cha DCP kwenye kinyang'anyiro cha mwakilishi wadi wa Narok Mjini, wamesema hawajaridhishwa na shughuli ya makubaliano iliyofanyika Jumatano ambapo Joshua Ole Kaputa hakupata tiketi hiyo kinyume na matarajio yao. Wanasema shughuli hiyo iliendeshwa na mtu mmoja bila kuhusishwa kwa viongozi wa chama cha DCP mjini Narok.
Kwenye malalamishi yao, wafuasi wa Joshua Ole Kaputa wamesema chama cha DCP kiliahidi shughuli za haki na uwazi, ila kwa sasa imebainika kwamba hakukuwa na haki kwenye shughuli hiyo, wakidai aliyepata tiketi hiyo hana umaarufu wowote Narok mjini.
Hii mambo haiendi vizuri, haiendi vizuri venye tulikuwa tunatarajia, juu mwenye tulikuwa tunaletewa hata huyo hatumjui, kwa sababu tukiangalia katika ground mwenye tunajua tunavuta Kaputa ndiye tunajua.
Yes, Ole Kaputa.
Kwa sababu yeye tukiwa kama Wakikuyu na Wamasai na tribe zote tuko kimoja.
Benedict Mulo akisema itakuwa vigumu kwa chama hicho kuuza sera zake mashinani na kuongeza kuwa ingekuwa bora iwapo tiketi hiyo ingechukuliwa na kiongozi anayejulikana.
Sijui ni ground gani imesikizwa, tumepewa huyo mtu na ground ni hii, sisi ndio wenye ground, hata hatujui mahali anaishi. Sisi Douglas, kama mimi nimesema mimi sijui Douglas, sijui na sidanganyani. Sasa tukisema ati tuingize Douglas kwa kijiji ama tuingize kwa nyumbani wa Masai, tunashindwa, tunaenda kuambia wa Masai nini?
Wanasema chama cha DCP kitapoteza umaarufu wake mjini Narok iwapo shughuli zake zitaendeshwa kwa njia hii, wakitilia shaka juhudi za hapo awali za kuchukua maoni ya wakazi kuhusu wagombea wote sita.
Na wakati jana walienda kupiga kura haikuwa imeenda na vizuri, ilienda na kiukora. Kwa hivyo ninaomba Gachagua atupee haki yetu, na tunaomba haki yetu ni Ole Kaputa.
Wameahidi kupigania haki na kuhakikisha tiketi hiyo imetolewa kwa mgombea huyo, wakisema iwapo hatapata tiketi hiyo atatafuta njia mbadala za kuwa kwenye uchaguzi wa Novemba 29.
Hatujakubali hiyo maneno, na kama hatutapewa solution tutajua the way forward, kwa sababu hatuko tayari kukuwa na Douglas, and we say and we never surrender. Kama ndivyo ndio tutatoka nje ya chama, niyo ndio itakuja. Lakini sisi tunapenda chama, lakini tunamwambia waongozi wa chama, hebu muangalie na muangalie hivyo vizuri, tupate solution yenye inaweza tufavor, ifavor kila mtu.
Douglas Masikonde ndiye aliyepata tiketi ya kupeperusha bendera ya chama cha DCP kwenye kinyang'anyiro cha mgombea wadi ya Narok Mjini kwenye uchaguzi mdogo ujao. Tiketi hii ilitolewa kwa njia ya makubaliano kati ya wagombea sita waliokuweko kwenye chama cha DCP. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Narok, mimi ni Gloria Mogore.